Watu wengine wale wasiokuwa na kazi wanatuibia. Wanaiba, wanapeleka kwenye skrepa, wanakata, wanapima. Ndio changamoto iliyokuwepo kubwa. Kutokana na toroli kama hilo 300,000, lakini mtu anachukua, anakuibia, anaenda kukata kata, anapima skrepa. Ukimkamata utampeleka polisi. Ndio changamoto kubwa iliyokuwepo.
Ina maana hapa hamna mlinzi?
Mlinzi ya kwanza nilikuwa sijaweka mlinzi, alikuwa nalala. Lakini mpaka sasa hivi nalala mwenyewe hapa. Nalala nyumbani silali. Na kesha hapa kutwa nzima. Nimeanza kazi hii kuendesha mwenyewe toroli, nikaanza kukodisha kwa mtu, nikakodisha karibu ni miaka kama mitatu. Baadaye nikaanza kutengeneza langu hili moja. Nikatengeneza langu moja, baadaye nikatengeneza lingine mpaka nikawa na matoroli haya hapa.
Kutana na Mzee China Pita, mkazi wa Morogoro, ambaye kwa sasa anajihusisha na kazi ya kutengeneza matoroli na hatimaye kukodisha na kuuza. Hapa anaieleza Families Media ya kwamba alianza kutengeneza toroli moja na ndilo likampa faida mpaka sasa ana matoroli zaidi ya 80, huku akimudu vyema kuihudumia familia yake. Hii ni Families Media, karibu.
Naam, mtazamaji wa Families Media, unayemwona hapa mbele yako ni China Pita na pia ni baba wa watoto watano, ni mkazi wa hapa hapa mkoani Morogoro, na alianza na utengenezaji wa toroli moja na mpaka sasa leo hii ameweza kutengeneza toroli nyingi ambazo zinakodishwa hapa mkoani Morogoro. Na leo hii tumekuja kuzungumza naye ili tuweze kufahamu chachu ama changamoto ambazo alikutana nazo mwanzo na mpaka kuanza biashara hii ama kuanza kubuni kifaa kinachoitwa toroli. Alianzia wapi na changamoto zipi ambazo anakutana nazo? Hapa nipo naye, jina langu mimi naitwa Sabitina Ali, karibu. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Mtazamaji anayekutazama anatamani umuelezee historia ya maisha yako na pia umtajie majina yako yote.
Mimi naitwa China Pita, nimeanza kazi hii kuendesha mwenyewe toroli, nikaanza kukodisha kwa mtu, nikakodisha karibu ni miaka kama mitatu. Baadaye nikaanza kutengeneza langu hili moja. Nikatengeneza langu moja, baadaye nikatengeneza lingine mpaka nikawa na matoroli haya hapa.
Na umetuambia kwamba hapo mwanzo ulianza na kutengeneza toroli moja. Ni kipi ambacho kilikushawishi ama ni changamoto gani ambazo ulipitia ukasema ngoja nijaribu kutengeneza kifaa hiki hapa?
Nimesema kwamba nitengeneze nijiwekee kutokana na familia. Na familia isipate tabu hela ya kula.
Ina maana kitu ambacho kilikufanya hivyo ni kwa ajili ya familia na hamna changamoto ambazo ulizipitia labda ukosefu wa biashara ama nini?
Mimi nimeamua tu kutengeneza haya. Mimi nimeamua kutengeneza haya nipate riziki.
Sawa. Na ulipoamua ulianza na moja. Ulianza na toroli moja na mpaka sasa hivi tunaona toroli hapa zilipo ni nyingi. Ni faida gani ambazo ulipata kutokana na ile toroli moja mpaka leo hii matoroli hapa tunaona mengi?
Tumetengeneza haya, ngine tunakuwa tunauza. Ngine tunakuwa tunauza.
Hapa anatujuza ya kwamba matoroli haya anakodisha na kuuza. Tukamuuliza na kufahamu anatumia mfumo gani kuhakikisha wote wanaokodisha hawamfanyii dhuluma, kwa maana kukimbia na matoroli. Naye hapa anatujuza.
Ina maana toroli moja lilikuletea faida mpaka ukatengeneza matoroli yote haya.
Ndio.
Na faida na toroli moja kama hili tunaloona hapa ni shilingi ngapi?
Thamani yake 300,000.
300,000. I say. Na wewe umetengeneza kwa gharama ya shilingi ngapi?
Za gharama kwa 250,000.
Ambapo labda ni vyuma, mbao na matairi.
Vuma mbao, kuna abu humo, kuna difu humo, na fundi gereji kwenda kununua machuma hayo kutengeneza.
Na kwa upande wa ukodishaji, unakodisha shilingi ngapi?
Nakodisha kutwa shilingi 500.
Kutwa 500.
Kutwa nzima.
Na kukodisha kwako toroli hizi hapa ni faida gani ambayo unaipata?
Wanapochukua wanaenda, wakirudi wanaenda kuangalia kazi, wakipata wananipa, kikosa basi.
Ina maana akikosa basi akipata.
Ananipa.
Ina maana ili toroli moja naweza nikachukua asubuhi mpaka jioni nikakuletea 500 tu.
500 tu.
Wewe faida yako hapo ni ipi?
Faida yangu ipo kutokana na nauza, nimeweka kama ni biashara ya kuuza.
Na unaweza kumuelezea mtazamaji anayekutazama hizi toroli kwa ujumla ni ngapi?
Zafika 70.
Lakini huwa unatengeneza na kuuza. Na toroli ngapi ambazo labda unaweza ukauza kwa mwaka?
Naweza nikauza mawili, moja, mpaka mtu atoke kijijini huko aje anunue.
Sawa. Na mtazamaji anayekutazama sasa hivi anatamani kidogo mwambie, hii biashara hapa unayoendesha, unaendesha peke yako ama kuna mdhamini ambaye alikudhamini?
Nimekopa hela. Nimekopa hela.
Ulikopa wapi?
Nimekopa benki kutokana na nyumba.
Sawa sawa. Ndio ukaamua kutengeneza biashara hii. Ina maana hapa unaendesha mwenyewe na vijana wote ambao unasaidiana nao?
Hamna. Kutokana na hela nimekopa benki.
Na biashara hii inakusaidia kabisa, watoto wanaenda shule, wanakula.
Wanakula, wanaenda shule na nyumba nimejenga.
Nyumba umejenga. Nyumba vyumba vingapi?
Nyumba 6.
Vyumba 6.
Hapa analia na vijana wote ambao hawataki kufanya kazi na kuona kwamba kufanya kazi ni vigumu. Anasisitiza wafanye kazi ili wajiepushe na makundi mabaya kama wizi.
Mimi nashauri kwamba vijana mitaani wanaozurura wengine ovyo waje hapa wakodishe mpaka jioni, wanaenda kupata riziki. Wakikodisha jioni wanapata riziki, lazima wakose riziki ya kula. Nashauri sana vijana mitaani wanaozurura wasiokuwa na kazi waje hapa niwakodishie na mimi nipate riziki. Watu wengine wale wasiokuwa na kazi wanatuibia. Wanaiba, wanapeleka kwenye skelepa, wanakata, wanapima. Ndio changamoto iliyokuwepo kubwa. Kutokana na toroli kama hilo 300,000, lakini mtu anachukua, anakuibia, anaenda kukatakata, anapima skelepa. Ukimkamata utampeleka polisi. Ndio changamoto kubwa iliyokuwepo.
Ina maana hapa hamna mlinzi?
Mlinzi ya kwanza nilikuwa sijaweka mlinzi, alikuwa analala. Lakini mpaka sasa hivi nalala mwenyewe hapa.
Unalala hapa mwenyewe.
Nalala nyumbani silali. Na kesha hapa kutwa nzima.
Sawa sawa.
Na maanake unalinda mwenyewe.
Nalinda mwenyewe, mlinzi sina.
Na vipi je, kwa upande wa familia hiyo nao haileti changamoto kwamba kwa nini unalala kazini ulali nyumbani?
Mke wangu anakuja hapa na analala hapa hapa.
Mnasaidia.
Tunasaidiana kutoka mali za kwetu wote.
Sawa sawa.
Sawa, labda neno lako sasa la kumalizia kwa Watanzania na wananchi wote ambao wanakutazama, neno lako ambalo unaweza kuwaambia.
Mimi nasikizia sana vijana wale wa mitaani waje wanaozura zura ovyo waje hapa wakodishe matoroli na mimi wekeja napata riziki. Naomba hiyo vijana mitaani waje hapa wasizure zure ovyo.
Sawa sawa.
Mayo kuchukua toroli ukaenda kutega sehemu unapata riziki ya kula ukosi.
Kweli.
Kuko ni kukaa tu mitaani, kazi yako kwa pola pola simu au sio bwana? Ungile kuiba, wizi sio mzuri. Ukiwa mwizi unakufa haraka. Lakini ukisukuma toroli Mungu amtupi kiumbe wake.
Kweli.
Utakosa kikubwa kidogo utakipata, utakula na familia yako. Ubaya wizi. Ndio hilo langu la mwisho. Lazima.
Sawa sawa.
Na maanake unalinda mwenyewe.
Nalinda mwenyewe, mlinzi sina.
Na vipi je, kwa upande wa familia hiyo nao haileti changamoto kwamba kwa nini unalala kazini ulali nyumbani?
Mke wangu anakuja hapa na analala hapa hapa.
Mnasaidia.
Tunasaidiana kutoka mali za kwetu wote.
Sawa sawa.
Sawa, labda neno lako sasa la kumalizia kwa Watanzania na wananchi wote ambao wanakutazama, neno lako ambalo unaweza kuwaambia.
Mimi nasikizia sana vijana wale wa mitaani waje wanaozura zura ovyo waje hapa wakodishe matoroli na mimi wekeja napata riziki. Naomba hiyo vijana mitaani waje hapa wasizure zure ovyo.
Sawa sawa.
Mayo kuchukua toroli ukaenda kutega sehemu unapata riziki ya kula ukosi.
Kweli.
Kuko ni kukaa tu mitaani, kazi yako kwa pola pola simu au sio bwana? Ungile kuiba, wizi sio mzuri. Ukiwa mwizi unakufa haraka. Lakini ukisukuma toroli Mungu amtupi kiumbe wake.
Kweli.
Utakosa kikubwa kidogo utakipata, utakula na familia yako. Ubaya.
Naam, mtazamaji, kama tulivyotoka kumsikiliza China Pita, ameweza kutuelezea mengi na chachu ya maisha yake alivyopitia mpaka leo hii. Ametueleza kwamba yeye pia alikuwa ni mwendeshaji wa toroli na kitu ambacho kilimfanya mpaka leo hii ameweza kutengeneza toroli nyingi za namna hii ni vile kukodisha. Mtu anakuja anamkodisha moja, anakuja anamkodisha, then anaenda kutengeneza lingine. Ndio kitu ambacho kimemfanya mpaka leo hii ameweza kutengeneza toroli nyingi kupita kiasi. Hivyo China Pita anapenda kuwashauri vijana ambao hawana kazi za kufanya, ambao wamekaa nyumbani na kusema kazi hakuna, waje hapa kuweza kukodisha toroli. Kwa siku anakodisha toroli hili shilingi 500, lakini kwa kuuza toroli zima analiuza 300,000. Hivyo wewe kijana ambaye upo nyumbani unategemea chakula kwa baba na mama, karibu hapa kwa Mzee China Pita.